Licha ya kuwa ligi na ratiba mbalimbali za soka ambao mambo yote yanahusisha mikusanyiko iliweza kusitishwa, lakini bado tetesi za usajili hazikukoma kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo tunafahamu mwezi Juni, yani mwezi kesho, kutakuwa na dirisha litakafunguliwa kubwa kwa ajili ya kufanya marekebisho kwa baadhi ya timu mbalimbali kuona namna gani ya kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao kwa maeneo ambayo makocha wameweza kuiandikia ama kuweza kuandikia ripoti na kile ambacho binafsi kitafanyika na kuona jinsi mambo ambavyo yatakwenda na mambo mengine kama hayo, kwa kile ambacho binafsi walikishuhudia, kwamba sehemu ambayo waliona makosa ndo ambako watafanyia marekebisho, na hili kwa upande wa Simba pia limeweza kuchukua hatamu ama nafasi na kuweza kujadiliwa kinaga ubaga. Nataka kujua ni mchezaji gani ambaye Simba anamhitaji na kiasi chake, thamani yake. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha na subscribe, mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale kwa taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Justin Shonga, mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia, ni miongoni mwa wachezaji hali sokoni kwa sasa hivi, hivyo kibongo bongo ama kitanzania kuvunja bank ili kuipata saini yake lazima ukae. Pesa ni ndefu iliyotajwa, lakini bado kwenye tetesi ameendelea kuwemo, na hata Morrison mwenyewe pia kuna neno alilishia kwamba endapo kuna timu itakuwa inamhitaji yeye yuko tayari kuweza kuwakingia kifua ama kuweza kuzungumza naye ili iwe rahisi kutua nchini Tanzania. Mzambia huyo amekuwa akihusishwa kutakiwa na Simba tangu msimu uliopita wakati alipokuwa nchini timu ilipokuwa ni chini ya Mbelgiji Patrick Aussems kabla ya kusepa. Kwa sasa mikoba yake ipo kwa Sven van der Broek, Mbelgiji wa sasa wa Simba. Sven amewahi kuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Kwa mujibu wa jarida la Kickoff kutoka nchini Afrika ya Kusini, Mzambia huyo ni miongoni mwa wachezaji 10 wenye thamani kubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na thamani ya euro 600,000 sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania, pesa ambazo ni nyingi kweli kweli, kibongobongo, licha ya kwamba imetajwa kuwa ndio thamani yake sokoni, na kama kuna mtu atakuwa na muhitaji basi binafsi aangalie namna ya kuweza kupambania kombe kwenye level hizo, licha ya kwamba kumekuwemo na wakati mgumu sana kumpata kutokana na pesa aliyoitaja, lakini pia wakati huu halisi na kinachoendelea, nini ambacho kinaweza kufanyika kwa wakati huu. Nadhani timu gani inaweza kutoa kiasi hicho cha pesa? Nazungumzia euro 600,000 sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania kumnunua mchezaji mmoja, na tumezoea wachezaji wa milioni kadhaa hapa, tumeshuhudia milioni 80, 100. Unadhani tunaweza kufikia huko Kitanzania na huenda Simba akatoa kiasi cha pesa kuweza kumchukua Shonga ama waachane naye tu? Wewe kama shabiki unaweza pia ukachangia ama tukachangia kwa pamoja hapa. Licha ya hivyo ni kwamba winga machachari wa Young African raia wa Ghana Bernard Morrison ameanika wazi uwezo wake wa kumshawishi Justin Shonga wa Orlando Pirates kuungana na kikosi cha Young Africans endapo viongozi wa timu hiyo watakuwa tayari kumpatia kiasi cha fedha alichokiomba. Morrison ni mmoja wa wachezaji wa Young Africans ambao wamejiunga na kikosi cha Young Africans ambako wakati wa dirisha dogo la usajili lililopita, kwani kabla ya kuja Young Africans aliwahi kucheza pia Orlando Pirates, lakini tayari ameshakuwa na ushawishi mkubwa ndani ya timu yake ya sasa mara baada ya kuweza kuwasaidia kushinda kwenye mchezo wa tani wa Wydad na kumfanya pia afikishe mabao matatu kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Morrison ameendelea kusisitiza kuwa yupo tayari kusaidia Young Africans kwenye maongezi yao na Justin Shonga, maana ni mchezaji ambaye wanafahamiana vizuri tangu alipokuwa Orlando Pirates ya pale Afrika ya Kusini. Ila kikubwa kama Young Africans wako tayari kutoa dau alilolitaka, yani la bilioni 1.5, yeye yuko tayari kuweza kuzungumza naye ili kuweza kutua. Na mnukuu hapa anasema, kweli nimekuwa na sikia tetesi nyingi sana hapa Tanzania, hasa Simba wakihusishwa kumtaka Justin Shonga, na kwamba kuna muda niliona sehemu kama Shonga na timu yake wapo tayari kumwachia kwa dau la milioni zaidi ya 800, jambo ambalo mimi nadhani ni mchezaji anayestahili kwenye ligi hii. Nipo tayari kwa timu yoyote kuwasaidia kuzungumza naye, maana ni muda mrefu sasa Naona kama hana nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza, japo uwezo wake ni wa hali ya juu sana. Nadhani kama Young Africans wakimuhitaji, wakiniambia wapo tayari kumpatia dau atakalohitaji, mimi sina kipingamizi na kuwasaidia, kwani akija hata kwangu atakuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu namfahamu na tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo maelewano hata kwenye kucheza atakuwa mazuri. Yeye Morrison ndo ameweka bayana hayo na ameweza kuliweka bayana hilo ikiwa ni mara baada ya tetesi mbalimbali zinazoendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumuhusisha mchezaji huyo na klabu hizi kubwa hapa nchini Tanzania kuweza kumsajili. Na hii ni kwa mara nyingine tena ambao binafsi tunashuhudia Justin Shonga akiingia kwenye headline, ikiwa ni mara baada pia ya msimu ule ambao kama alivyokuambia alivyokuwepo Aussems, na aliingia kwenye headline nyingine tena kubwa, ikiwa ni uwezekano pia wa yeye binafsi kuendelea kutajwa. Ni mchezaji bado ambaye ni mdogo, ni Mzambia, lakini pia anacheza pale South Africa, eneo la Pirates. Amezaliwa Novemba 5 mwaka 1996, ni miaka 23, Chipata, Zambia. Ana urefu wa mita 1.79, uzito kilo 65, lakini pia alijiunga na Orlando Pirates mwaka 2017 ambako ndo timu alionayo mpaka sasa hivi. Lakini pia ni mshambuliaji na ni mshambuliaji pia wa timu ya taifa ya Zambia National Football Team. Kwa hiyo nadhani pia unaona kwa kiasi gani umri wake bado unaruhusu kuendelea kupambana na kupigana kweli kweli pale ambako atapata nafasi ya kucheza, na thamani yake hii, uwezo wake sijua kama unaendana na mengine haya ambayo yanakwisha kutajwa, na ni moja kati ya wachezaji binafsi ambao wameingia kwenye headlines hafla tu Tanzania, kutokana na jinsi ambavyo timu mbalimbali zimeanza kumtolea macho, ikiwa ni pamoja na klabu hizi kongwe hapa nchini Tanzania na mengine mbalimbali ambayo huenda pia kama yatakamilika basi tukaingia kwenye historia nyingine tena ya kusajili mchezaji ghali kuliko wote, na anaweza kando mchezaji ghali kuliko wote kuhakikisha kwamba anatua nchini Tanzania na mahusus katika klabu ambayo itakuwa inaweza kutoa kitita hicho cha fedha. Na Simba kwenye mipango kukamilisha utaratibu wa kumsajili mshambuliaji huyo Mzambia Orlando Pirates nchini Afrika ya Kusini ambako anakipiga pale, licha kwamba ni mzao pale Zambia kama alivyokuambia. Lakini timu hiyo imepanga kufanya usajili babu kubwa katika kuimarisha kikosi chao kinachojiandaa pia na ligi ya mabingwa barani Afrika endapo kama atatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba wenyewe pia wameweza kutengeneza njia nzuri sana ya baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao waliweza kuwasajili. Lakini taarifa ambazo pia tumezipata kutoka kwenye mtandao mmoja maarufu kwa Afrika ya Kusini ni kwamba mshambuliaji huyo ana ofa mbili tu ya Elba ya kule Hispania na Simba ambayo imeonyesha nia kubwa ya kuweza kumsajili. Wakati Shonga akizungumza pia na mashabiki wakati kabla ligi haijasimamishwa, na sasa hivi Afrika Kusini shughuli zao ni kama zinaanza kurejea, na bodi ya utendaji ya Simba chini ya bilionea Mohamed Dewji kupitia Senzo Masingiza ambaye pia kwao ni Afrika ya Kusini, wanataka kuleta ama kufanya usajili bora kishindo kusajili washambuliaji kwenye uwezo zaidi ya Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, kuweza kuona namna gani mambo yanaweza kuwa na shughuli inaweza kuiva kadiri ambavyo mambo yanaweza kuendana na spidi ambayo ipo, ikiwa ni pamoja na hali halisi kile ambacho kinaendelea. Wengi wao ama wengi wamekuwa wakihusisha ama kuchukua taarifa hizi mbalimbali kwa namna na mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa na wakati mzuri sana kuweza kuona namna gani ya kupata usajili. Lakini kitita hichi ndicho ambacho nadhani kinaweka katika wakati mgumu baadhi ya timu kuweza kumpata Justin Shonga, kwa sababu kitita kinaonekana kuwa kirefu, licha ya kwamba sijafahamu ni timu gani kwa Afrika Mashariki inaweza kufanya usajili na kutoa kitita chote hichi cha fedha mbele ya mchezaji huyu Justin Shonga na mambo mengine mbalimbali ambayo binafsi naona kama Huenda ikawa inafaa ama inawezekana pia haya ambayo yanachukua nafasi, lakini pia shughuli na kazi ambayo binafsi tunataka kuishuhudia kutoka kwake, kile ambacho atalipiwa ama fedha ambazo zitakuwa zinalipwa kwake itakuwa ni kitu ambacho anaweza kudeliver kutoka kwake, ama ni timu gani? Simba inaweza kutoa bilioni 1.5 kumnyakua mchezaji huyo, ama ni Young Africans ambao ndio wamekuwa vinare? Kumbukwe Simba walikuwa kwenye vita ya kumtaka mchezaji Luis Miquissone pamoja na Young Africans, lakini mwisho wa siku waliofanikiwa kuweza kukamilisha dili hilo ni wenyewe. Nazungumzia Simba Sports Club walifanikiwa kumnasa Luis Jose Miquissone ambaye mpaka sasa wako naye Konde Boy, ameshakwisha kuonesha maajabu kadhaa. Kwa hiyo na hili nalo pia tunasubiri kuona litakuwa na nguvu kiasi gani kwenye swala la fedha, lakini pia mapambano kwa kuhakikisha kwamba yupi anamnasa na yupi anampata mchezaji huyu ambaye ni miaka 23, nimekueleza amezaliwa Novemba 5 mwaka 1996, anakipiga pale Orlando Pirates, lakini pia wanafahamiana vizuri pia na baadhi ya wachezaji kama ukimwangalia mchezaji kama Mwamba Lusaka, namzungumzia Clatous Chota Chama, wanafahamiana vizuri kwa sababu wako katika taifa moja, na hili ni moja jambo ambalo linaweza likasababisha swala hili likawa rahisi kwa upande wa Simba na likawa gumu kwa upande wa Young Africans, lakini likawa rahisi kwa upande wa Young Africans kwa sababu ya amecheza na Morrison pale Orlando Pirates. Kwa hiyo inaweza ikawa pia rahisi zaidi kwa upande wake. Kwa hiyo yote kwa yote, acha tushuhudie, na yote kwa yote tutaangalia namna gani ya kuweza kutengeneza na kuletea pia haya yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kupitia hapa Dream Online TV. Maandalizi ya taarifa zote haya hizi yanafanyika mahususi kabisa katika kuhakikisha kwamba unahabarika na kuzipata taarifa zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kinaga ubaga. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.